This is PMTV na kuletea entertainment updates. Naitwa Vanilla Dama. Today tunamzungumzia Vanessa Mdee, The Money on the track. Jana ilikuwa ni birthday yake ambapo mashabiki kutoka duniani kote wametumia mtandao wao wa Instagram na social media kwa ajili ya kumwisha happy birthday. Mbali na hivyo, the special one ilikuwa ni kutoka kwa Rotimi, baby daddy wake wa watoto wawili. I'm talking about Imani pamoja na Seven. Yes, ameandika caption kwenye mtandao wake wa Instagram akiwa anasema, "To a living legend, my best friend, a prayer warrior, to the most beautiful woman, incredible mother and my partner, I love you so much. This journey with you has been a blessing from God. I'm so grateful to have you. You saved my life and I'm forever here with you. Happy birthday, Mama Imani." Akimaanisha Vanessa Mdee ni rafiki yake wa karibu na ni mtu anayempenda, mama wa watoto wake, and of course kikubwa zaidi ni kwamba Rotimi anasema Vanessa Mdee amemwokoa maisha yake. Wamekuwa wakitumia mitandao ya Instagram kwa ajili ya kupost journey zao na the way mahusiano yao yako pamoja, lakini so far Rotimi ameweka wazi kwamba Vanessa Mdee ndo sababu ya yeye kubadilika kwenye maisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Happy birthday kwa Vanessa Mdee and of course all the best kwa wapenzi hawa wawili, Rotimi pamoja na Vanessa Mdee, ambao pia ni baba wa watoto wawili, Imani pamoja na Seven. Kwa mara ya kwanza Vanessa Mdee pamoja na Rotimi walikutana Julai 2019 kwenye event ya Essence huko Marekani. Baada ya hapo wapenzi hao walivalishana pete ya uchumba 2020 kwenye Happy New Year. Mbali na hivyo pia Vanessa Mdee alishaikuwa pia kwenye ngoma ya Until You Love Somebody ya Rotimi, ngoma inaitwa Somebody ambayo pia unaweza kuicheki ndani ya YouTube na kumwangalia Vanessa Mdee ambayo so far amefanya vizuri sana. Pia walipost behind the scene kuonesha the way walivyokuwa wana enjoy kushoot na kwamba ilikuwa ni kazi rahisi sana kwa wao kuwepo kwenye music video pamoja. Na mbali na hivyo pia wanatumia Instagram yao pamoja na mitandao mingine ya kijamii kuonesha jinsi wanavyofundishana Kiswahili, Vanessa Mdee akijaribu kumfundisha Rotimi Kiswahili. The journey is so beautiful, lakini so far this is what we have kwenye entertainment news today. Happy birthday kwa Vanessa Mdee and big up kwa Rotimi, na this is the story ambayo tulikuwa tunayo on the entertainment updates.